Bana, nipo na Uchebe wa Yanga, miongoni mwa majina ambao anafanya vizuri kwa hivi sasa. Ukiwazungumzia wale mashabiki ambao wanazungumza football hivi sasa, yeye ni miongoni mwa jina ambalo linafanya vizuri. Kubwa zaidi ni kuelekea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wana mchezo wao dhidi ya FAR Rabat, lakini mnyama Simba ni dhidi ya Petro Atletico de Luanda ambaye leo hii anaingia nchini Tanzania. Uchebe, mambo vipi bosi?
Mimi niko njema kama unavyoniona. Mimi niko poa bwana.
Shwari?
Niko poa unavyoniona ni. Mzee tena wanakwambia ukiona ndevu zinawaka ujue zinatunzwa, zinagharamiwa.
Ndevu ambazo unasema zina gharama nyingi kuliko klabu.
Ya makolo inafahamika. Wao wenyewe wanaomba po.
Bwana, tuanzie mchezo wenu dhidi ya FAR Rabat ambao mnaenda kucheza pale New Amaan Zanzibar. Kwako binafsi unautazamia huu mchezo ni mchezo aina gani, ambapo FAR Rabat ni kutokea ukanda wa kaskazini ambaye anafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika?
Exactly, kwamba lazima kwanza tumuheshimu. Kwa sababu kihistoria tunakutana na bingwa wa mashindano ya CAF. Na tena sio mara moja au mara mbili. Tunazungumza kuanzia mara tatu kuendelea. Kwa unapokutana na bingwa lazima uwe makini, kwa sababu yeye anajua ukubwa wa michuano hii na sifa ya michuano hii. Kwa hiyo usipomchukulia kwa kumheshimu lazima atakuwa tunasema anaweza akakudhuru. Na mwisho wa siku ukapoteza focus yako na mwisho wa siku ukashindwa kutimiza malengo yako. Sisi ukiangalia kwenye kundi letu, tuko kwenye kundi gumu sana. Na tuseme Afrika nzima kwa ujumla inaangalia kundi letu, kundi B.
Ni Afrika, unatazama kundi la Young Africa.
Yes, Afrika nzima. Afrika nzima. Sasa hivi tunazungumza mashindano ya Champion League. Kundi linaloenda kutazamwa ni kundi B. Kwa sababu kundi letu, mimi binafsi ni bingwa mara nyingi kwenye mashindano ya nyumbani. Lakini nimekutana na mabingwa mara nyingi kwenye kombe la CAF. Ikiwa shirikisho au klabu bingwa. Wao ndo wale wamebeba mara nyingi. Ukiangalia JS Kabylie ni bingwa mara nyingi kwenye mashindano ya CAF. Ukija AS FAR Rabat ni bingwa mara nyingi kwenye mashindano ya CAF. Ukija National Al Ahly ndio usiseme. Kwa hiyo mimi ni namna gani naenda kukabiliana nayo, na safari yetu inaenda kuanza Jumamosi tarehe 22. Tunaanza na AS FAR Rabat ambao ukanda wa UNAF wote mnajua sifa zake. Ni watu ambao wametutawala kisoka kwa muda mrefu. Na sasa hivi ukanda wa CECAFA ndo tunaanza kuja. Umenielewa? Kwa hiyo sasa tunaenda kumwangalia AS FAR Rabat kwa sababu mimi sina hofu ya kumkabili naye. Kwa sababu current performance Yanga nimemshinda AS FAR Rabat. Ila historical inaonyesha AS FAR Rabat yeye ni mtata kwangu. Umenielewa? Japo sijawahi kutana naye. Head to head tukajua ni nani mbabe. The first time tunaenda kufungua dirisha. Sasa leo mimi nataka niwaambie. Nilishaikutana na wataalamu wa football kutoka Algeria, CR Belouizdad, na ilikuwa wakati mgumu sana kwenye hatua ya makundi. Kila mtu aliamini Yanga basi imetoka.
Umetoka
Na tunaenda robo finali tulikuwa na National Al nikiwa na mimi. Tunamwacha Belouizdad pamoja na Bamako. Leo tunaenda kukutana na AS FAR Rabat kutoka ukanda huo wa UNAF. Kwa hiyo sisi tunataka tumwambie AS FAR Rabat tunaenda kumuumiza pale pale.
Pale pale New Amaan.
New Amaan Complex Zanzibar. Tunaenda kumuumiza. Sisi tunasema ile ni Guantanamo.
Maana
Ile siku Guantanamo Day, yani siku ya kiyama imefika. Umenielewa? AS FAR Rabat kasha kuja kwenye siku ya kiyama.
Kaingia.
Tunaanzaje kumwacha?
Wachambuzi wamezungumza mengi na Ali Shabani Kamwe akasema kwamba wachambuzi tumetunza risiti zenu, ama waandishi tumezitunza risiti zenu, ni muda wa kwenda kuwajibu kwa vitendo. Hii kauli uone kama itamhukumu Ally Kamwe mwishoni?
Sioni kimhukumu kwa sababu ni kauli kwanza ya kibabe. Yaani unajua unavyoenda kwenye vita, kama ulisha mtu wa historia, kumbuka Kinjeketile Ngwale, kumbuka akina Chifu Mkwawa, walikuwa wanaenda kupambana kwenye vita ambayo ya watu ambao wanatumia silaha, lakini alikuwa anawapa maneno, likipigwa bomu sema maji. Umenielewa? Sema maji, ile vita maji maji.
Sahihi.
Kinjeketile Ngwale hiyo Songea tuna.
1905.
Kwa sisi tunawaambia kwanza lazima tuwe na kauli ya kishujaa namna kupambana na hii vita. Umenielewa? Na ndio maana mimi naweza nikaongeza tu kwamba jambo moja. Yaani nisipomfunga AS FAR Rabat, asipofungwa na Yanga niulizwe mimi. Umenielewa? Yaani hii kauli ya kibabe sana.
Na Uchebe, una ahadi gani endapo sasa Young Africans isipofuzu kuelekea makundi, kuelekea robo finali?
Nitatoa ndevu. Nitatoa ndevu zangu kabisa.
Bana, hii Yanga hii unga unga na usema unga unga.
Brother, mimi nakwambiaje hii Yanga kama mmeshaishuhudia Yanga ikiwa bora, basi ya msimu huu Yanga ni bora kuliko misimu yote.
Hii akina Mo Doumbia.
Mimi nakwambiaje? Mo Doumbia, umenielewa? Kuna yani si nielezaje yani. Unajua sometimes nikawa nasifia, mnaweza mkasema bwana Uchebe umezidi mno. Umenielewa? Mimi nina wachezaji Ambao nikipeleka hata Man City pale. Umenielewa?
Uchebe?
Nina wachezaji nikiwapeleka Man City, wao wenyewe kocha wa Man City anasema huyu mchezaji wa Yanga aanze, wa Man City aanze bench.
Mfano nani tumpeleke Man City? Dube.
Mpeleke, mpeleke.
Haaland anakaa bench.
Mpeleke. Mpeleke. Ati mnashangaa.
Prince Dube.
Ati mnashangaa Dube kwanza Man City? Vipi? Mnashangaa nini? Man City brother, mimi nakwambiaje? Man City leo hii tumpelekee Prince Dube. Prince Dube anaanza.
Haaland bench.
Haaland brother, angalia majukumu anayofanya Prince Dube Mpumelelo anapokuwepo uwanjani. Msiangalie tu kwenye kufunga. Haaland kwani akose magoli? Ila angalia kazi anazofanya Prince Dube Mpumelelo, chukua na kazi anayoifanya Haaland. Ni vitu vile tofauti bro. Dube anamzidi Haaland wa Man City.
Bana ni hatari kweli kweli. Bana mnyama Simba zidi ya Petro, unasemaje?
Simba unajua siku zote Simba wamekuwa na kelele za kuamini kwamba wao wanaumudu mpira. La kufika robo finali wao ni jambo la kawaida. Mimi nawaambieni historia imeisha. Sasa hivi twende kwenye performance. Sasa hivi tukizungumza tukiangalia Petro Atletico anakuja fire. Moto. Umenielewa? Yuko fire na usajili aliofanya wa kutulia. Petro Atletico Simba sija kachukulia kama nani aliyecheza nayo wale wa makilikili. Petro Atletico asija akachukulia wale aliocheza nao wapi? Wale wa nani?
Gaborone.
Gaborone wale sijui wale kule unajua ni nini? Wamezoea kulima njegele tu kule. Asija akachukulia kioyaoya hivi. Hawa Petro Atletico lazima waheshimu.
Ila mnyama unamuona robo. Kundi lake ile anapasua.
Simba akienda robo mimi na sema hivi, Yanga tusipoenda robo niko tayari kunyolewa ndevu zangu. Simba akienda robo, hata Yanga ikienda robo, umenielewa? Simba waje wanyoe ndevu zangu.
Huyu mnyama Simba
Na mkatia tamaa mapema kabisa.
quality yake, performance yake.
Sioni kikosi ambacho kinaweza kumfikisha Simba robo finali kwa msimu huu. Na sioni, mimi nataka niwaambie. Esperance de Tunis lazima ile kundi aongoze. Take stake.
Anaenda moja kwa moja. Mwingine
Hiyo ni moja kwa moja. Mtu wa pili anaenda kumsindikiza Esperance de Tunis ni Petro Atletico.
Huku kwa Young Africans tumalize.
Huku ni moja kwa moja National Rally pamoja na Yanga. Yanga anaenda bila kikwazo chochote. Anayekuwa support kumsindikiza, umenielewa? Yaani hakuna kiongozi anayekosa mlinzi. Umenielewa? Nyumba yote ya kifahari inakuwa na nini?
Na mlinzi.
Na mlinzi. Tunazungumza mlinzi wa Yanga ni nani? Ni National Rally.
Bana, siku zote nakwambia chunga mdomo wako ndio ambao utakuja kukuhukumu baadaye. Tunatunza ili City, tutakuja kujua mwisho baadaye. Shukrani sana ndugu yangu.
Mimi niko njema, tukutane baada ya kufika robo finali.